Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-iman wal islam. Wassalatu wassalam ala hadha an-nabiy al-karim sayyidina wa maulana Muhammad alladhi balagha al-ula bikamali kashafa ad-duja bijamali hasunat jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya hii ya Shinyanga, baba yetu, kiongozi wetu, mzee wetu Sheikh Sudi Katigile, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Abubakar bin Akilimali, Mheshimiwa mwenyeji wetu Sheikh Msafiri bin Maulid Kitumbo, Mheshimiwa baba yetu mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Shinyanga Mzee Alei ambaye amepokea zafa leo hapa kwa niaba ya shekhe wetu wa wilaya, waheshimiwa viongozi na taasisi mbalimbali mlioko hapa, wazee watukufu, ndugu zetu vijana wetu wa mjini kati, kina baba na kina mama kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwanza hatuna mengi, ukizingatia muda huu tayari al-asri imeingia, na toka tumeanza zafa ile saa 5:30 kwenda 6 tumeuzunguka mji wetu na hatimaye kukoma hapa kwenda kuswali ya dhuhuri na kurejea hapa, na hatumo ndani ya mwezi ile ya saumu, na leo si katika siku zile. Kwa hiyo mawaidha mengi hakuna, zaidi tu ya kupongezana na kumshukuru Allah. Kwa upande wangu mimi naomba niwapongeze vijana wa mjini kati kwa kuyafanya haya. Hili linalofanyika leo hapa, mmeita dua ya kuwaombea wazee na wengine wanaita hauli, na taarifa tulizopewa ni haulia. Imeitwa hauli kwa sababu gani? Ni jambo linalokuja kila mwaka. Hili jambo ni jambo linalokuja kila mwaka, linajirejea. Na nyinyi mmelipata wapi jambo hili? Je, lina dalili? Naam, lina dalili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ala raasi kila hauli, ilikuwa kila mwaka, kile inapofika mwaka alikuwa anawakusanya shoga zake Nabii Khadija. Mtume katika wakeze, mke wake mkubwa anaitwa Khadija binti Khuwailid, ambaye huyu ndio mama wa watoto wake, mama ambaye aliyetoa pesa zake zote kwa ajili ya kuupigania Uislamu, mama ambaye alimkirimu Mtume kwa kupita kiwango, alifanya kila jambo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Mtume ilikuwa kila mwaka anawakusanya watu, anachinja wanyama, anagawa sadaka kwa ajili ya kumkumbuka na kumuombea mkewe Bi Khadija binti Khuwailid. Wanazuoni wetu wakachukua kutokea hapa kwamba hili ni jambo jema linalotakiwa kufanywa na kila Muislamu na kila mwaka, na hasa kuwafanyia wale waliofanya kazi kubwa katika dini. Sasa Sheikh Msafiri na vijana wa mjini kati, kina baba na kina mama, wamekuwa na ada hii ya kila mwaka kufanya dua hii. Wanaifanya kwa sababu gani? Wanakumbuka fadhila. Katika jambo baya duniani ni mtu kusahau ulikotoka. Wewe umezaliwa na baba yako na mama yako. Baba yako ndio aliohangaika kumtafuta mama mathalan, akampata, akawa naye. Baba yako ndio akafanya mambo fulani fulani, yakahama kutoka kwenye mgongo wake yakaenda kwenye rahmi ya nani? Ya mama. Hatimaye ukapatikana wewe. Unawezaje leo kuja kumuasi mzazi wako? Unawezaje leo wewe kuja kumtupa mzazi wako?
Kipo kisa kidogo, yuko kijana mmoja alikwenda kwa Mtume. Alienda kwa nani? Akamwambia Rasulullah, baba yangu kachukua mali zangu. Nimekuja kumshtaki baba akachukua nini? Mali zangu. Na we mtume, mtume wa haki, haukubali mtu kudhulumiwa mbele yako. Mtume akasema naam. Kaitwa yule mzee. Mzee akaenda akaitwa, akaletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele ya Mtume, Mtume akamwambia bwana, umekuja kushtakiwa. Kijana huyu anasema umechukua mali zake. Sasa ndio ya Rasulullah, nimechukua. Sasa kwangu adhulumiwi mtu mbele yangu. Yule mzee alimjibu Mtume kwa maneno ambayo ukiyatazama ni mustaghrib, yanastaajabisha. Badala ya kumwambia Rasulullah huyu aliniwekeza, sasa yeye alisema tu ya Rasulullah, mimi ndio nilomtafuta mama yake. Ya Rasulullah, mimi ndio nilotoa mahari ya kuolewa mama yake. Ya Rasulullah, mimi ndio nilozungumza mazungumzo yale, nutfa ikahama kwangu kenda kwenye kizazi cha mama yake. Ya Rasulullah, anasema ya maneno mzee, machozi yanamtoka. Anamwambia ya Rasulullah, huyu akiwa tumboni kwa mama yake, mama yake kuna wakati alikuwa anapata kichefuchefu, anatapika, anachagua mboga, anachagua chakula. Ya Rasulullah, mimi ndio nilikuwa nahangaika kufanya ale nini mama yake kwa ajili ya kuzaliwa huyu. Ya Rasulullah, huyu mtoto alikuja kunishtaki leo hapa, ya Rasulullah, alipozaliwa hata nilipokuwa nataka kuzungumza na mama yake mazungumzo yale, kuna wakati alikuwa anapita katikati anavuruga yale mambo. Ya Rasulullah, machozi yanamtoka yule mzee. Mtume akamsikiliza yule mzee, akamwambia wewe mtoto na mali zako ni mali ya nani? Ya baba yako. Ondoka hapa. Kwa nini natoa kisa hichi? Vijana wa mjini kati wako hapa kukumbuka fadhila. Walizaliwa. Hawa wazee ambao tumewataja hapa, ilipokuja kitabu kizima kile, na nikupongeze Sheikh Msafiri, umetufundisha sote tutengeneze vizuri kwa utaratibu, na mimi nitatengeneza. Weka na picha ya Mufti Isa Shaban Simba pale. Huyo alipokuwa anatajwa majina watu wakasema Sheikh, mbona mengi sana, tutamaliza leo. Nikasema ndio lilotuleta hili. Wasomwe wote hata kama ni 2000. Na wapongezeni sana, mmekumbuka fadhila. Na kukumbuka fadhila, ndugu zangu Waislamu, kuko katika kila jambo, hata katika maisha ya kawaida. Kumbuka ulikotoka. Wala tansau alfadla bainakum. Hata kwenye maisha ya kibiashara kumbuka, kuna mtu alokupa mtaji wewe, kuna mtu alofanya wewe ujuane na fulani wewe, ndio ukaingia kwenye hiyo biashara. Hata kwenye maisha ya kifamilia wewe, kuna mtu alokufanya wewe uwe hivi na vile. Kumbuka, vijana wa mjini kati tunawapongeza kwa sababu hichi kikao cha leo ni kikao cha kukumbuka fadhila. Ni wazee hawa ndio walioipigania dini hapa Shinyanga, kina Sheikh Isa Shabani Simba, wazee ambao mpaka leo athari zao zinaonekana. Nilikuwa naambiwa hata shule hii ya Jomo hapa ni shule imepigana nayo Sheikh Isa Shabani Simba kuhakikisha inakuwepo, na mambo mengi ya athari yako hapa Shinyanga. Haiwezekani wale wazee eti ifike mahala tuwasahau kabisa, hatuna habari nao, hatuna siku hata moja tumeweka ya kuwakumbuka. Na nikwambie Sheikh Msafiri, jambo hili unaolifanya hapa Shinyanga ni jambo mikoa mingi hatufanyi. Endelea nalo, simama nalo. Na niwapongeze mashehe zetu kina Sheikh Sudi kuliridhia hili. Maana ni wazee hawa wanapoliridhia, viongozi wetu hawa ndio jambo hili linapata baraka. Lakini waombeni viongozi na vijana wa mjini kati, endeleeni na jambo hili kwenye maulidi makubwa kama haya, maulidi ya heshima, maulidi ya thamani, maulidi ya nanuru. Tumetembea Zafa kumtangaza Mtume, tumetembea Zafa kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofanya Saidina Umar ibn Khattab. Saidina Umar ibn Khattab baada ya kuslimu anaingia ndani, watu wanapata hofu, anamkuta Mtume kajifungia ndani, akawauliza alasna fil haqi? Mbona tumekaa ndani, hatuko kwenye haki? Sasa tupo kwenye haki, sasa tutoke tuudhihirishe Uislamu wetu. Tumetoka leo kwenye mitaa ya Shinyanga kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Tumepita, watu wanatoka wanaulizana wanafanya nini hao Waislamu? Wanamtangaza Mungu na kesho wanasherehekea kuzaliwa kwa mtume wao. Jambo dogo, jambo kubwa hilo. Jambo dogo, jambo kubwa. Kwa hiyo tuendelee na mambo kama haya, ni mazuri.
Kwanza analeta umoja, mshikamano. Leo watu wote wamehamia Shinyanga. Sisi watu wa Mwanza tuko hapa, watu wa Kigoma, watu wa Dar es Salaam, watu wa wapi, na inshallah kesho watakuwepo wengi zaidi, kwa sababu bwana mkubwa akiwepo watu watakuwa wengi tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atie taufiki jambo letu. Kwa hiyo sikutaka kusema mengi, nilikuwa ni hilo la furaha na kuwapongeza vijana wa mjini kati kwa kuweka siku maalum ya kukumbuka fadhila, kwamba mnakumbuka mlizaliwa nyie, lakini nyie mko kwenye hii dini ina watu walioitangulia. Ndio maana sisi tunasema hata mzee awe anakosea hiyo alhamdu, wewe hutaki kumkosoa. Yaani bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wewe nyamaza kimya, kuwa na adabu. Wewe kabla hujajua hiyo alhamdu kwa fasaha, hiyo ndio imeilinda mpaka umeikuta hiyo dini. Sasa Sheikh Msafiri kuweka hichi kitu cha kuwakumbuka wazee, sisi viongozi wengi hatufanyi, hatuna habari. Kila mtu anaona amefika hapo kwa nguvu zake. Kila mtu anaona nimefika hapa kwa ujanja wangu, kwa kusema kwangu. Hapana, wako wazee, lazima tuwakumbuke. Mtume Muhammad ameheshimishwa wazee, anaenda Isra wal Mi'raji, anaenda Isra wal Mi'raji. Kila mtume alikuja kumsalimia. Sheikh Sudi yuko hapa anajua, Sheikh Bakari yuko hapa. Kila mtu, lakini alipofika kwa Nabii Nuhu aliambiwa nenda kamsalimie. Mtume akashangaa, mbona mitume wote wamekuja kumsalimia? Huyu Nuhu vipi? Akaambiwa wewe mjui huyo? Huyo ndio Nuhu. Anaitwa Sheikhul Anbiya wal Mursalin, mzee, ndio mzee wa mitume anbiya na mursal. Muda wake wa kufanya tu kazi, muda wa kufanya kazi miaka 950, sio umri, muda wa kufanya kazi. Tuna wajibu wa kuwaheshimu wazee, kuwakumbuka wazee wetu, kuwajali wazee wetu. Na Qur'ani imetuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hili jambo liendelee na mashekhe wamelibariki, na wazee tuendelee kuwaenzi na kuwakumbuka. Mimi nakumbuka kule kwetu, namaliza, yuko mzee mmoja, ye kazi yake ni kusema ile bifadhili. Yani inasomwa dua afu yeye yule msomaji, yani lazima uwe na adabu, uache hiyo kusema bifadhili. Sasa hiyo hatutaki kugombana, wazee kama wapo waachieni hiyo bifadhili. Sasa ikaombwa dua, mtoto mmoja, si mtoto gani yule bwana, akaona hapana, huyu mzee kila siku bifadhili. Wako watoto wa aina hiyo. Yule sheikh kaomba rabbana atina fid dunya hasana, kumaliza kakawai kenye bifadhili. Yule mzee akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa. We mtoto, mtoto wa nani wewe? Mtoto wa nani? Acha hiyo bifadhili ni yangu. Sasa wazee hawa tuwaheshimu, wamekufa tuwakumbuke, na wakiwa hai tuwape nafasi zao, tuwatambue na tuwaombee Mungu aendelee kuwapa afya. Mji usiokuwa na wazee umekufa. Mji usiotambua wazee umekufa. Shinyanga, Sheikh Msafiri na vijana wa mjini kati, kongole, hongera. Mwenyezi Mungu awabarikie kuliendeleza hili. Na muomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.